Kwa jina naitwa Anna Henga, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo hii tumekutana hapa Morogoro, asasi zaidi ya 100, asasi za kiraia pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na Wizara ya Sheria na Katiba. Tumekutana kupitisha ripoti maalum ya haki za binadamu ambayo inakwenda Umoja wa Mataifa kuangalia hali ya Tanzania inavyoheshimu na kulinda haki za binadamu. Chini ya mchakato unaitwa UPR au kwa Kiingereza Universal Periodic Review, ambao huwa unafanywa na Umoja wa Mataifa kwa nchi zote za ulimwengu. Kwa hiyo mwaka huu Tanzania inafanyiwa tathmini. Kwa sasa hili tathmini iwe thabiti, lazima ripoti ya asasi za kiraia ipelekwe, lazima ripoti ya tume ipelekwe na ripoti ya serikali pia ipelekwe. Kwa hiyo tumefanya leo Morogoro hapa na tumezinduliwa na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba, ndugu yetu Amoni Mpanju amekuja kutuzindulia hii ripoti yetu. Ripoti zinaonyesha, hasa ripoti ya haki za binadamu ambayo LHRC inaitoa, inaonyesha kwamba haki za watoto zimekuwa zikivunjwa siku hadi siku. Yaani matukio ya mwaka jana ni machache kuliko ya mwaka huu na mwakani yanaendelea kuongezeka. Na hilo tumeliweka kwenye ripoti kwamba sheria zipo, sera zipo, lakini sasa mienendo irekebishwe. Kuwepo na hatua mahususi kwenye wizara zinazohusika kuhakikisha kwamba idara ya ustawi wa jamii inapewa nguvu zaidi ili kulinda zaidi haki za watoto. Lakini ustawi wa jamii mpaka kwenye ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, kuwe na miundombinu thabiti kwa ajili ya kuwalinda hawa watoto, kwa sababu sheria tayari tunazo, sera tayari tunazo. Ni kubadilisha sasa tabia za watu, na ustawi wa jamii inaweza ikachukua jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba mienendo ya watu inabadilika kuanzia kwenye ngazi ya kaya mpaka kwenye ngazi ya taifa. Tarajia kwamba haki za binadamu zitaendelea kuheshimiwa kwa sababu ripoti hii inakwenda kuangaliwa kwenye ulimwengu mzima chini ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tunategemea hali ya haki za binadamu itakuwa bora zaidi, heshima kwenye haki za wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, wakimbizi, vijana na makundi mbalimbali, yote yataguswa na kuboreshwa zaidi sheria, sera na mienendo kuhusu haki za binadamu.
Wakati mkiandaa taarifa hii, ni vyema kuzingatia sheria zilizopo na mzieleze kwa uhalisia wake. Hata kama inakubana sana, penye haki pana wajibu, si ndio ndugu zangu? Lakini pia mkumbuke, tuandae taarifa yenye lengo la kuendeleza juhudi za kukuza, kulinda na kuhifadhi haki za binadamu na watu. Taarifa ambayo si tu kwamba tunataka iwe ni kwamba ambayo tunaitaka sisi serikali, lakini iwe inaonyesha uhalisia na iwe ya kizalendo, izuie lugha za matusi na vitu vyote vilivyokatazwa msivingize. Sisi Wizara ya Katiba na Sheria, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawahakikishia tutaendelea na juhudi zetu za kulinda, kukuza na kuhifadhi haki za binadamu na watu. Misingi ya demokrasia na utawala bora havitateteleka, na nyakati zote tutawashirikisha nyie. Na kwenye kuandaa taarifa yetu ya serikali ambayo tutaiwasilisha tarehe 9 mwezi wa 8 2021, ambayo itajadiliwa kwenye kikao cha Baraza la Haki za Binadamu tarehe 5 Novemba mwaka huu, tutawashirikisha. Na kikao hicho kitaitishwa mwishoni mwa mwezi wa pili kwa lengo la kuanza kukusanya taarifa na takwimu za kuandaa taarifa ya nchi. Kwa hiyo baadhi yenu mtaalikwa, tunaomba ushirikiano wenu.